Rais wa Marekani Donald Trump hii leo Agasti 7 mwaka 2025 ametangaza kuwa kuna fursa ya kufanyika kwa mkutano wa kilele kati yake na viongozi wa Urusi na Ukraine, ikiwa ni sehemu ya juhudi za kupunguza mvutano unaoendelea kati ya mataifa hayo mawili ya Ulaya Mashariki. Taarifa hii imetolewa kufuatia kile alichokiita mazungumzo yenye tija kati ya mjumbe wake maalum Steve Witkoff na rais wa Urusi Vladimir Putin. Trump amesema kuwa matarajio ya kufanyika mkutano huo ni makubwa, ingawa hakufafanua zaidi kuhusu ratiba, mahali pa kufanyikia au ajenda rasmi za mazungumzo hayo ya pande tatu. Akizungumza na waandishi wa habari katika ikulu ya White House, Trump alionekana kuwa na matumaini ya kutatua mzozo huo kupitia njia za kidiplomasia. Hata hivyo, aliepuka kutoa maelezo ya kina kuhusu maudhui ya mazungumzo kati ya Putin na mjumbe wake Steve Witkoff. Uamuzi wa kumtuma Steve Witkoff, ambaye ni mfanyabiashara maarufu na mshauri wa karibu wa Trump, lakini asiye na uzoefu moja kwa moja katika diplomasia za kimataifa, umeibua maswali kutoka kwa wachambuzi wa masuala ya kigeni. Na hata hivyo, ikulu imeeleza kuwa Witkoff alipewa jukumu hilo maalum kutokana na uhusiano wake mzuri na baadhi ya viongozi wa kimataifa na uelewa wake wa mazingira ya kisiasa yanayoizunguka Urusi. Taarifa kutoka Ukraine kuhusu mazungumzo hayo ilikuwa ni ya tahadhari, huku ikithibitisha kuwa mazungumzo kati ya Witkoff na maafisa Urusi yalifanyika mjini Moscow. Msaidizi mmoja wa sera za kigeni wa Ukraine alinukuliwa akisema kuwa mazungumzo hayo yalikuwa yenye tija, lakini hakutoa maelezo zaidi kuhusu yaliyokubaliwa au hatua zitakazofuata. Ukraine imekuwa na msimamo mkali dhidi ya Urusi tangu mwaka 2014 wakati Urusi ilipoiteka Crimea na kuanza kuunga mkono vikundi vya waasi mashariki mwa Ukraine, hali iliyosababisha vifo vya maelfu na kuwapa hofu majirani wa Urusi. Ziara ya mjumbe huyo maalum wa Marekani imekuja kwenye kipindi nyeti, wakati ambapo Rais Trump ameipa Urusi muda wa mwisho wa kukubaliana na masharti ya kusitisha mapigano nchini Ukraine. Trump amesema wazi kuwa endapo Urusi haitachukua hatua za wazi za kusitisha uhasama huo, Marekani itasita kuiwekea vikwazo vipya vya kiuchumi ambavyo vinaweza kuathiri zaidi uchumi wa taifa hilo linalokabiliwa na changamoto nyingi za kiuchumi na kimataifa. Vikwazo hivyo vinaweza kuhusisha sekta za nishati, fedha na biashara za kimataifa, maeneo ambayo tayari yameathiriwa na vikwazo vya awali vilivyowekwa na Marekani na washirika wake wa Ulaya. Wachambuzi wa siasa za kimataifa wanaona kuwa hatua hii ya Trump inaweza kuwa sehemu ya juhudi za kuonyesha uwezekano wake wa kuwa mpatanishi wa siasa za kimataifa. Wengine wanasema kuwa huenda ni mkakati wa kupunguza lawama za kimataifa dhidi ya Marekani kwa kile kinachoonekana kama kushindwa kuizuia Urusi kuingilia masuala ya ndani ya Ukraine. Hata hivyo, matarajio ya pande tatu kukutana ana kwa ana yanachukuliwa kama hatua chanya, ingawa haitarajiwi kuleta suluhisho la haraka katika mgogoro huo wa muda mrefu. Kwa sasa macho ya dunia yanaelekezwa kwa hatua itakayofuata ya Marekani, Urusi na Ukraine. Ikiwa mpango huo utafanikiwa kufanyika, huenda ukawa fursa muhimu ya kufungua ukurasa mpya wa mazungumzo ya amani, au upande mwingine unaweza kuwa ni jaribio lingine lisilozaa matunda katika historia ndefu ya mvutano kati ya Kiev na Moscow.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.